Nilichoenda kukiona kule, siamini kama Salome anaweza kuniacha mimi. Salome anaishi na mwanaume mwingine.
Wewe usichokiamini hapo kitu gani? Hayo ndio maisha uliyoyataka Ruta. Na swala la Salome kuwa na mwanamume mwingine mbona ni kawaida? Alishakuwa naye, ukaniona mimi mamako mjinga mpumbavu, mpaka ukanitukana nisiingilie mahusiano yako, nikafunga bakuli langu likimya.
Sasa mama, hii dunia mimi nimemkosea nani? Eh? Au hii dunia mimi nimeambiwa mateso au?
Katafute dunia yako uishi kwa amani.
Ah mama, nikatafute dunia kati umeenda duniani. Nakumbuka unibeba miezi 9 tumboni. Wewe ni mtu wa pekee kukueleza shida zangu mimi, sio mtu mwingine mama.
Sasa unataka mimi nikujibu nini? Ni maswali gani unaniuliza mimi hapa?
Lakini mama, unaonaje ukienda kumueleza Sasha? Sasha anaweza kanielewa?
Kajaribu bahati yako.
Yaani nimejaribu kuongea naye, nimemuelewesha, lakini amekataa. Na anaonyesha kabisa hana mpango na mimi tena kurudisha pale ofisini na mambo yote yakawa sawa.
Lakini kaka, naomba tu nikwambie kitu. Inaweza kuwa tu kwa sababu ya vile wewe ulivyokuwa umeongea naye mara ya kwanza ukawa umemjibu vile, anaweza kaa kidogo hajajisikia sawa. Hebu jaribu kukaa naye tena kwa mara nyingine, ukaongea naye, najua atakuelewa tu.
Lakini sidhani, kwa sababu nimejaribu kumshawishi kuongea naye kwa lugha zote zote, nimetumia mbinu zote, na tena hakuniruhusu mwingine, tumeishia getini pale, na amesema hataki hata kuniona hata kunisikia, kwa sababu alinipenda sana, ila tu mimi mwenyewe tu.
Sawa, yule naye ni binadamu. Kwa ulivyoongea naye leo, mpe siku mbili tatu, yatakuwa yamemkaa kichwani, atajifikiria. Afu ukikaa hizo siku mbili tatu, mtafute tena.
Lakini najiona kama mtu mwenye mkosi, na sijui mimi nimemkosea Mungu wapi, kwa sababu nimesoma kwa bidii, vidato vyote nimemaliza na sijai kufeli, lakini nashangaa nafeli kwenye maisha.
Usikate tamaa kakaangu, sawa? Mungu mwema atakusaidia kakaangu, na kazi kama ulivyokuwa umeongea, utarudishwa kazini vizuri, utafanya kazi vizuri, maisha mengine yataendelea. Na yule mwanamke hawezi kukukataa kakaangu, nakwambia tena, kwa ule upendo uliokuwa amekuonyesha mara ya kwanza, sidhani kama ataweza kukukataa. Amefanya hivyo tu kwa sababu vile mlikuwa hampo sawa siku ngapi hizi, ila na imani atakuelewa ukienda kwa muda mwingine tena.
Okay, sawa, lakini Sophie, tusichoke kupiga goti kumuomba Mungu, maana hii dunia ina mambo mengi sana. Usione walimwengu wanapita tu. Siku labda mimi kuna mtu anashughulika na maisha yangu, mpaka mimi nahisi kama vile nimerogwa, najiona mimi mpumbavu kwenye maisha. Mimi Mungu mimi kanipangia fungu gani? Nashindwa kufanya utambuzi wa maisha yangu, nashindwa kukaa kuwa mtulivu kwenye maisha yangu. Nahisi kama vile kuna mtu ana switch ya maisha yangu, ana switch maisha yangu mimi. Hata mchawi anaroga maisha yangu ni fundi, kwa sababu anayaswitch. Kuna muda ananipa likizo nzuri tu ya maisha, kuna muda ananipa kipindi cha mateso ambayo napitia. Okay, sawa.
Tumwamini Mungu kaka. Sawa sawa, mimi naendelea kufagia fagia hapa. Haya.
Salome, mimi nimekufuata huku nikuchukue mke wangu tukaendelee kuishi maisha yetu.
Sasa wewe unakuja kuniambia kwamba mwanaume aliyekuoa ana hela nyingi kuliko mimi. Mimi ni msomi, kumbuka, najitafuta. Kumbuka mimi kule nimeacha maisha mazuri kukupenda wewe. Sasa yeye nakuona unazidi kunichanganya. Eh? Unazidi kunivuruga ubongo wangu. Kumbuka mama yangu alikuwa anakupiga yeye vita. Mimi nilisimama kidete kupambania wewe penzi letu. Lakini wewe kitu kidogo tu umekuja kuniangusha sehemu ndogo. Umetongozwa juzi. Unampenda mwanaume ambaye humjui kwa kufuata pesa zake hizi. Eh? Geti gani lile geti pale? Kuna maisha gani pale Salome? Wewe ulipi fadhila za upendo za mtu? Pesa zipo. Pesa zinatafutwa sana. Na pesa zinahitajika katika maisha ya mwanadamu. Lakini sio kiasi hicho kunidhalilisha mimi. Unaniacha. Unaenda kufuata yule. Eti Salome kwa?
Sasa mimi usomi wako unanisaidia nini? Au usomi wako umekufikisha hapa?
Salome, elimu yangu iko siku itanisaidia. Kwa sababu angalia utu. Hizo pesa zinakuja tu mama. Pesa zinatafutwa mke wangu.
Koma. Sio hapo hapo hilo neno mke wangu. Mimi sio mke wako. Tena leo na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga sehemu hii. Iwe mwanzo na mwisho kukuona. Usinifuatilie maisha yangu. Nina mwanaume mwingine, sikuhitaji katika maisha yangu. Umenielewa?
Siamini macho yangu kama tumeachana. Unaona macho yangu bado siamini.
Nimekwambia hivi, sikuhitaji. Nina mwanaume mwingine. Leo iwe mwanzo na mwisho kuja katika eneo hili. Umenielewa?
Sofia, si wewe na si. Kwambie kitu. Hmm? Okay. Nikupe maua yako. Kiukweli unajua kunipatia maua. Ninakuwaga na wewe kujisikia kabisa ni feelings zangu ziko mbali sana. Hmm? Kuna time nikikaa hivi, yaani kuna nyimbo imeniasiri. Nikupe siri. Yaani nitamani nisikwambie kwa sababu nikikwambia unaweza ukapata nini, yani kichwa ukavimba, ila inabidi nikwambie tu. Yaani kuna nyimbo imeniasiri Sofia. Nikikaa naisikilizaga. Sofia, Sofia, nikupende. Sana yule alitaja mkoa wao, ila mimi naongezea nikupeleke Chuga. Kwa sababu unajua kunipatia sana. Unaona tukienda Arusha.
Twende lini tunaenda?
Kuna mbolea utajiri kupeleka Arusha kwenye baridi. Tuachane na mambo ya chetu. Kwa vitu unavyonipa. Kwenye yote tunastahimili. Ndio tukiwa Arusha na maji.
Nakusikiliza.
Tukafanyia mambo yetu kwenye baridi. Unaona?
Itakuwa poa.
Kwa sababu sasa kama na kiu joto kali.
Chuga. Babe. Wewe Chuga. Chuga. Vipi? Mbona hivyo? Kwa nini Chuga? Chuga. Chuga. Chuga, amka basi. Chuga. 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 Chuga.
Chuga.
Unajua kabisa ule ni mume wa mtu. Unaingia naye ndani. Eh? Unafikiria watu wakija kama yule mtu kafia ndani hapa itakuwaje?
Lakini kaka, sawa najua naweza nikaenda kufia jela. Yule mtu tayari kashakufa yupo ndani kaka. Eh? Na unajua kabisa mimi mdogo wako ndo kazi yangu hiyo. Sasa mimi kaka nitafanyaje? Nisaidie kakangu nijue nafanyaje ili swala mimi liishe kaka.
Hili jambo sichukulia la masiara. Kwa sababu hili jambo likija kujulikana hapa mtaani unaenda kuozea jela. Na isitoshe yule ni mume wa mtu, ana mke wake, ana watoto pale. Imagine mke wake amejua kama yule mtu yuko ndani amefariki.
Kaka, na ndio maana nimekuita kakangu tukae hapa tuliongelee hili swala. Eh? Kaka wewe ndio kunisaidia mimi mdogo wako kaka. Sasa unafikiri mimi mdogo wako nafanyaje? Kaka, hebu tujue namna ya kufanya yule mtu atoke humo ndani. Eh? Kaka, yani kaka nisijui tufanyaje. Kaka nisaidie kakangu.
Tabia ya kujiuza nishakukataza. Tatizo unamsikiliza huyu mama. Mama anachoangalia pale ni fedha tu. Ukikaa na mama anafundishana ujinga tu. Kwamba nyie mnachukulia maisha ni simple, huo malaya unaofanya ndio kazi nzuri. Unashinda kujishughulisha. Kanga hata miogo, uza hata mandazi. Fungua hata mgahawa. Acha kukimbizana na wanaume hawa.
Kaka, yaani naomba unisaidie kakangu ili swala liishe kabisa. Kaka, wewe ndo msaada wangu mimi wa karibu sasa hivi, bidi unisaidie kaka. Eh? Mimi nitafanyaje ile maiti mimi nitaipeleka wapi? Kaka, wewe ndo wa kunisaidia mimi.
Okay, usijali. Tusubirie saa 8, saa 9 usiku tunamtoa ule mtu tunaenda kumtupa. Tukamtupa hata kwenye mtaro pale. Hata watu wakija kumuokota, tusije kujulikana sisi ndo tumemuua. Na hili jambo usije kumwambia mtu wa aina yoyote. Usije kumwambia mtu wa aina yoyote kwa sababu itakugharimu. Utaenda kuozea jela. Sawa?
Sawa kaka.
Najuta sana. Laiti ningejua hata nisingemruhusu Chuga kuingia ndani kwetu. Ona sasa ameingia na umauti umemkuta. Sasa hivi yupo ndani na amekufa. Sijui hata nafanyaje. Nitampeleka wapi mimi? Nitaweka wapi sura yangu?